Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 35 na ya 36. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, ninayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako tangu umeanza na mimi katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati kuanzia ile ya kwanza na hii ni ya pili, na leo tunaenda kuhitimisha kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati kwa kusoma zile sura zake mbili za hitimisho ambayo ni 35 na 36. Naamini umejifunza mengi na Mungu akusaidie uendelee kujengwa zaidi na zaidi. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kitabu hiki, namna ambavyo umekuwa na sisi tangu tulipokianza hata leo tunapoenda kutamatisha. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kutamatisha katika hekima ya utukufu wako na utusaidie kuweza kuelewa. Tunaamini Mungu Baba, vitabu vya neno lako ni vingi mno. Ndio maana tunaomba kama ulivyotuwezesha kusoma hichi kitabu, tufungulie wingu tusome na vingine, tuendelee kujengwa na kufanywa upya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wapendwa, karibuni sana tunaposoma kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Tutaangalia ile sura ya 35 na ya 36, ambapo katika 35 tutamalizia kwa kuangalia juu ya maandalio ya Pasaka, tutaangalia juu ya maadhimisho ya Pasaka na kufa kwake Yosia. Katika sura ya 36 ya kitabu hiki tutaangalia kwa habari ya watawala wa mwisho baada ya Yosia. Pia tutamalizia kwa kuangalia uhamisho huko Babeli na kuelekea mambo ya baadaye. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 35. Naye Yosia akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu. Wakachinja Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Akawasimamisha makuhani katika malinzi yao, akawatia moyo kufanya utumishi wa nyumba ya Bwana. Akawaambia Walawi waliowafundisha Israeli wote waliotakasika kwa Bwana, wekeni sanduku takatifu katika nyumba aliyoijenga Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Hamtakuwa tena na mzigo mabegani. Sasa mtumikieni Bwana Mungu wenu na watu wake Israeli. Mkajiweke tayari kwa kadiri ya nyumba za baba zenu, kwa zamu zenu, kama alivyoandika Daudi mfalme wa Israeli na kama alivyoandika Sulemani mwanawe. Mkasimame katika patakatifu, kama walivyogawanyika ndugu zenu wana wa watu, kufuata nyumba za mababa, kadiri ya mgawanyiko wa kila nyumba ya baba ya Walawi. Mkachinje Pasaka, mkajitakase, mkawatengenezee ndugu zenu, kutenda sawasawa na neno la Bwana kwa mkono wa Musa. Tena Yosia akawapa wana wa watu matoleo ya makundi, wana-kondoo na wana-mbuzi, yote yawe kwa ajili ya matoleo ya Pasaka. Wote waliokuwako wakipata 30,000 na ng'ombe 3,000. Hao walitoka katika mali za mfalme. Na wakuu wake wakawapa watu na makuhani na Walawi matoleo ya hiari. Hilkia na wana wa Yehieli wakubwa wa nyumba ya Mungu wakawapa makuhani kuwa matoleo ya Pasaka wana-kondoo 2,600 na ng'ombe 300. Konania naye na Shemaya na Nethaneli ndugu zake na Hashabia na Yeieli na Yozabadi wakuu wa Walawi wakawapa Walawi kuwa matoleo ya Pasaka wana-kondoo 5,000 na ng'ombe 500. Hivyo huduma ikatengenezwa, wakasimama makuhani mahali pao na Walawi kwa zamu zao, kama alivyoamuru mfalme. Wakachinja Pasaka, nao makuhani wakamimina damu waliyopokea mikononi mwao, Walawi wakachuna. Wakaziondoa sadaka za kuteketezwa, wawape wana wa watu kama walivyogawanyika kufuata nyumba za mababa, ili wamtolee Bwana kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Musa. Nao ng'ombe wakafanya vivyo hivyo. Wakaioka moto Pasaka kama ilivyo sheria, wakatokosa matoleo matakatifu vyunguni na masufuriani na makaangoni, wakawachukulia upesi wana wa watu wote. Baadaye wakajiandalia wenyewe na makuhani, kwa sababu makuhani wana wa Haruni walikuwa na kazi ya kutoa sadaka za kuteketezwa na mafuta hata usiku.
Kwa hiyo Walawi wakajiandalia wenyewe na makuhani wana wa Haruni. Nao waimbaji wana wa Asafu wakasimama mahali pao, kama alivyoamuru Daudi na Asafu na Hemani na Yeduthuni mwonaji wa mfalme. Nao mabawabu walikuwa katika kila lango, hawakuhitaji kuondoka katika huduma yao, kwa kuwa ndugu zao Walawi wakawaandalia. Basi huduma yote ya Bwana ikatengenezwa siku ile ile, kuifanya Pasaka na kutoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu ya Bwana, kama alivyoamuru mfalme Yosia. Wana wa Israeli waliokuwapo wakafanya Pasaka wakati ule, na sikukuu ya mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Wala haikufanyika Pasaka kama ile katika Israeli tangu siku za nabii Samweli. Wala mfalme wa Israeli hawakufanya hata mmoja wao Pasaka kama ile Yosia aliifanya pamoja na makuhani na Walawi na Yuda wote na Israeli waliokuwapo na wenyeji wa Yerusalemu. Katika mwaka wa 18 wa kutawala kwake Yosia ikafanyika Pasaka hiyo. Baada ya hayo yote, alipokwisha Yosia kulitengeneza hekalu, Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana Karkemishi karibu na Frati, naye Yosia akatoka juu yake. Lakini yeye akatuma kwake wajumbe kusema, ni nini niliyo nayo mimi na wewe, e mfalme wa Yuda? Sikuja juu yako leo, lakini juu ya nyumba niliyo na vita nayo, naye Mungu ameniamuru nifanye haraka. Acha basi kumpinga Mungu aliye pamoja nami, asikuharibu. Walakini Yosia hakukubali kumgeuzia uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikilize maneno ya Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu, akaja kupigana bondeni mwa Megido. Nao wapiga upinde wakampiga Yosia, naye mfalme akawaambia watumishi wake, niondoeni, kwani nimejeruhiwa sana. Basi watumishi wake wakamtoa garini, wakamtia katika gari la pili alilokuwa nalo, wakamleta Yerusalemu. Naye akafa, akazikwa makaburini mwa babaze. Wakamlilia Yosia Yuda wote na Yerusalemu. Naye Yeremia akamlilia Yosia, na waimbaji wote waume kwa wake wakamtaja Yosia katika maombolezo yao hata leo, hata wakayafanya kuwa ada kwa Israeli. Nayo tazama, yameandikwa katika maombolezo. Basi mambo yote ya Yosia yaliyosalia na matendo yake mema, sawasawa na yote yaliyoandikwa katika Torati ya Bwana, na mambo yake ya kwanza na ya mwisho, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda. Mlango wa 36. Watu wakamtwaa Yehoahazi mwana wa Yosia, wakamtawaza awe mfalme katika Yerusalemu badala ya babaye. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miezi 3. Naye mfalme wa Misri akamwondoa katika Yerusalemu, akaitoza nchi talanta 100 za fedha na talanta 1 ya dhahabu. Mfalme wa Misri akamtawaza Eliakimu nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu. Neko akamtwaa Yehoahazi nduguye akamchukua mpaka Misri. Yehoyakimu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake. Juu yake akakwea Nebukadreza. Nebukadreza akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Basi mambo yote ya Yehoyakimu yaliyosalia na machukizo yake aliyoyafanya, nayo yaliyoonekana kwake, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda. Na Yekonia mwanawe akatawala mahali pake. Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miezi 3 na siku 10. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Mwaka ulipokwisha, Nebukadreza akatuma wajumbe, akamchukua mpaka Babeli, pamoja na vyombo vya thamani vya nyumba ya Bwana. Akamtawaza Sedekia nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena Akamwasi mfalme Nebukadreza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akajitia moyo nguvu, asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno, sawasawa na machukizo yote ya mataifa. Wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo, aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana, na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Na wale waliookoka na upanga akawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe, hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake. Kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa ilishika sabato kutimiza miaka 70. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote. Akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi: Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee.